Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni mzaliwa wa pili kwa baba na mama. Ukoo wetu na kabila letu Wabena, watu wa Njombe, wana mizimu. Hiyo mizimu ni afadhali majini kuliko mizimu,
Kwa nini?
kwa sababu ile toka mtu tumboni mwa mama yake anaridhishwa, anazaliwa nayo kwa kupitia, yani mtoto akizaliwa ana kitovu na nywele zile za kwanza.
Anazaliwa nayo,
Wale wabibi wanaenda kukabidhi kwa mizimu ya ukoo.
wakikata
Kikata kile kitovu na nywele za kwanza wanachukua wanapeleka kule.
anaenda wana.
Kwa hiyo wanakuunganisha na mizimu. Na yale maneno waliotamka kwamba asiwe tajiri, asisome au aolewage na kuachika, ndivyo inavyofuatilia. Haikosei.
So ukazaliwa kwa familia iliyo na mizimu.
Na mizimu, bibi yangu alikuwa ana pepo, sijui niseme nini, yani ukitaka mtoto wa kike anakutengenezea dawa unapata. Ukitaka wa kiume anakutengenezea dawa unapata. Bibi yangu mzaa baba,
Nani? Ukitaka mtoto wa kiume anakutengenezea dawa, ukitaka wa kike
unapata mtoto wa kike. Na alinitumia hiyo kazi nilifanya.
ali
Alinitumia kwenye uganga wake. Mpaka manesi wakawa wanakuja, maaskari wanakuja wakitafuta msaada.
akakupa hiyo uganga.
Anasema ukachume dawa fulani na dawa fulani. Yule mtu kama anahitaji mwanaume, mimi ndio naenda kuchukua zile dawa namnywesha, anapata mwanaume yule mwanamke.
Oh. So unakuwa kama mfanyikazi wa
Akitaka Sasa alipokaribia kufa alisema nitafute mbuzi ili aniridhishe yale madawa. Nilikataa. Nilipokataa muda mfupi nikawa nimeokoka, lakini sikujua namna yoyote ya kufanya. Na kwenye ukoo huo huo, yani kwa Wabena kwa ujumla, kuna mila na desturi, kwa lugha tunaitwa makwaba, yani wanashinda uchi kama ni wiki mbili au wiki moja, hakuna mkwe, hakuna mtoto, hakuna yote, mnakaa uchi kama mlivyozaliwa wiki nzima uko porini, wakinywa wakila, lakini mwisho wake lazima mtu mmoja atakufa, maana limzimu litahitaji nyama ya mtu.
wapi? Ngoja, kalamu yangu imechukuliwa wapi? Blue imechukuliwa wapi? Wewe yule msichana, yule msichana nimuite. Kwa hivyo yako hata hiyo yake ni afadhali.
Ndio.
Watu wakizaliwa kwa familia wanachukua kitovu
Na nywele za kwanza.
na nywele ile ya kwanza
Za kwanza
inapelekwa, kile watakachosema
inapeleka, kinatimilika.
huwezi epa.
Nimefanya, nilipopata elimu kidogo nilifuatilia kwamba watu hawa tulikabidhiwa kwamba wasiwe matajiri, kwa hiyo asisome.
Kwa hivyo nyinyi hamwezi soma na hamwezi kuwa matajiri.
Haiwezekani, maana mmepewa limit. Na hasa upande wa kike kwenye ukoo wetu hawasomi, hawaoleki, wakioleka wanaolewa vibaya, ni watanashati,
Usisome,
wasisome
usiolewe
na kuachika,
ama kuoa,
kuachika
kuachika,
na umaskini.
umasikini. Kwa hivyo madhabahu yenu inasema hakuna tajiri,
Hakuna tajiri.
hakuna kuolewa,
Unaweza ukaolewa mkaachika, yani
ile ya kuteseka teseka huko. Mara moja kwa mwaka mnaenda mizimuni,
unaenda msimuni huko kwa mwaka.
ni mara moja,
Ilikuwa mwezi wa 9 kila mwaka.
mwezi wa 9. So mwezi wa 9 Mnaenda mizimuni wiki mbili,
Wiki moja au mbili.
mnakula nini?
Huko ni pombe, vyakula, nyama zinachinjwa, vyakula vyote vipo pale. Ila mnakaa uchi. Hakuna baba, hakuna mama, hakuna mkwe.
Hivi
Yaani baba mkwe, mama mkwe, mtoto wako, wote mnakaa uchi.
na mnalala wapi?
Yaani kulala huko porini, hakuna kurudi nyumbani.
Wiki nzima.
Wiki nzima.
Mama mkwe yako hapo, baba mkwe yako hapo, binti yako ako hapo, mtoto wako wa kiume, mkaza mwana pia ako hapo, na wajukuu.
Baba mkwe yuko pale, binti yako yuko pale, mtoto wako wa kiume yuko hapo, mkamwana wako yuko hapo. Yaani timu yote tu, wote tu.
Hakuna mtu ako na nguo, na baba
Na baba, yani vyote tu.
na mtu haoni haya.
Hakuna haya.
Hey, hiyo ni Adamu na
Hiyo sehemu kubwa ndio madhabahu za Wabena. Njombe kuna uchawi mkubwa.
Jombe.
Njombe anakotoka Pastor Anita. Nahitaji msaada mkubwa.
Sasa mkimaliza huo wiki, mkirudi nyumbani, mtu anakufa.
Hilo wiki baada ya kumaliza tu lazima kwenye ukoo afe mtu mmoja.
Na mnajua tu katikati yetu sisi waliouchi, mmoja anaenda kufa, anauawa na hii madhabahu.
Na hiyo madhabahu, mkuu wa mila na desturi hiyo anajua ni nani achukuliwe.
Oh, yeye anajua,
Anajua akipointi pale
anakupoint tu hivi.
kwamba yule mwaka huu atachukuliwa fulani. Mimi nilikuwa nichukuliwe, lakini kwa neema ya Mungu nilikuwa nimeokoka nikawa imeshindikana. Lakini ninateseka mpaka leo. Naambiwa mchawi, ndugu zangu wanateseka, wote wanasema naloga mimi. Kuna bwana mdogo ana mguu hapa, ana kidonda hakiponi, ana hali mbaya. Kuna bwana mdogo mwingine yuko Mbeya, mke wake na yeye wana hali mbaya. Walikuwa wafanyakazi wazuri tu, lakini wamegeuka maskini wa kutupa kabisa, lakini wanasema naloga mimi. Kuna mwingine haowi, nao wanasema nimeloga mimi.
Kabla hujaokoka ulienda kambini mizimuni.
Mimi sikuingia, ila wazazi walinishirikisha kwa sababu nilikuwa mdogo.
Ehe.
Kwa hiyo chaguo la mizimu ilikuwa ni mimi nishikilie kiti baadaye, baada ya kufa wao.
So ukaenda ukiwa mdogo,
Nilienda nikiwa mdogo,
ukaona watu wote wako uchi.
wako uchi. Sasa
Mvua ikinyesha, kuna nyumba huko
mvua hainyeshi, wanasimamisha. Ni mwezi wa 9, hakuna mvua.
wanasimamisha, hata kama ingekuja. Chakula, nyama mnatoa wapi?
Zinaletwa, kila anayekuja pale analeta mbuzi, unga, michele, maharage, wanapika na pombe. Inakuwa ni sherehe.
Ni sherehe wiki nzima. Alafu yule mkubwa anasema huyu ndiye anachukuliwa mwaka huu na huyu anatolewa.
Anatolewa.
So watu wakirudi nyumbani wanaanza kuroga tena.
Mwaka mwingine tena wanachagua ni nani atakwenda.
No, wote hawa sasa ni wachawi. Wakirudi manyumbani kwao wanavaa nguo,
Wanavaa nguo tu kama kawaida.
unakutana na wao ni watu tu,
Ni watu tu kawaida.
lakini mwezi wa 9 hawako kwa boma.
Kwa hizo wiki watakapo nani, kama ni wiki moja au mbili, kiingia huko basi mnatoa nguo. Na
Hiyo boma haina mtu, wako msituni.
msituni, na hakuna mtu wa majirani wote wanapigwa na serikali kwamba eneo lile msikanyage.
Wanaambiwa na serikali.
Kwamba mnatangaziwa msikanyage. Kama utakanyaga wewe utakaye kwenda kuwaona wale watu, kama huna Mungu basi uzazi umeharibika au una paralyze upande mmoja.
Yaani serikali inaambia watu.
Msiende kule.
Serikali pia inajua kwamba hata serikali inatambua hiyo uchawi.
Kule kwamba kuna ibada za watu kule.
Imani.
Ibada za watu wa mizimu kule inafanyika.
Serikali
Serikali simeruhusu kwamba nao ni ibada yao, ni dini yao.
ni dini yao. So serikali inatoa amri, hapo kuna ibada inaendelea.
Maana wametoa kibali kwamba wiki hili tutakuwa maeneo fulani tukifanya shughuli zetu.
Wanapewa kibali
Wanaomba kibali na serikali inatoa kibali.
kwamba wanaenda kufanya ibada ya kuwa uchi.
Ibada zao Ila hiyo ya uchi ni siri yao,
Oh, wao wameenda kiibada, lakini wao ndio wanajua watakuwa uchi.
ibada.
Lakini hiyo ibada hakuna mtu anaruhusiwa kuingia.
Na hakuna kwenda eneo hilo. Ukienda unapata laana, ndio hiyo. Unakosa kizazi au una paralyze upande mmoja.
Bora tu umewaona.
Bora umewaona tu.
Na wao wenyewe hawashughuliki na mtu.
Ile mizimu itakushughulikia.
Ukiwaona hata wakufuati.
Si mizimu itakushughulikia. Kwa nini umekuja huku? Wewe sio mwanachama.
Mimi huwa naambianga watu, ukiwa na madhabahu mazuri, ukipigwa vita, madhabahu yako itakutetea. Watu hawajui. Ndio maana huwa nakuuliza mara nyingi, saa zingine unasikia nakuuliza unaendanga wapi? Madhabahu yako iko wapi? Unashiriki wapi? Ulimwengu wa giza wanajua mengi kuliko wana wa nuru. Wana wa nuru hawataki kujua, hata hawataki. Wao wanajua tu wako na kucha, hawajui wako na vidole. Sikufichi. Kitambo usikie mganga anataka kuokoka, mchawi anataka kuokoka, inamaanisha kule hiyo madhabahu yako imeleta uharibifu mkubwa huko. Hawawezi kusarenda bure. Lakini kinachonipa uchungu, wana wa nuru hawajui baba yao, hawajui maana ya sadaka. Okay, sikiliza. Mlikuwa mnaweza kufanya ibada bila sadaka?
Yaani ni hivi, kila mwaka kila naye kuja pale, kwa mfano mimi labda na wadogo zangu watano, kila kaya inaleta mbuzi huyu sadaka, nayo inakuja kukabidhiwa kwa hiyo mizimu kwamba fulani ameleta sadaka hii, unga huu, mchele, pombe na vitu, hela na nini, vyote vinakabidhiwa. Ndipo ibada kwa mkuu wa mizimu, tuseme mwenyekiti
Oh, mwenyekiti ni kama chama,
wa ibada hiyo ya mizimu. Ndio anatamkia miungu hiyo kwamba fulani ameleta hiki, fulani ameleta hiki, fulani ameleta hiki, miungu na miungu.
anatamkia miungu, anaongea na miungu. Si niliwafundisha mtu, nadhani nilikuja na sadaka. Toto, usisahau hizi vitu nafundisha, sawa? Ukikuwa mdogo utakuwa unamuombea huyo. Unapotoa sadaka, tuseme ni euro ama dola, ukiweka kwa madhabahu, saa zingine huwa naambia wewe unaenda kuomba huko kwa nini? Ushasikia nikisema hivi? Ni yule mwenye madhabahu ndiye anamwambia Mungu, bariki hawa wanaokutolea. Yeye na Mungu wake na madhabahu yake, baraka zinakuja. Mara watu wamenunua magari, wamenunua mashamba, wamepona kansa. Muulize mwenzako, kwa nini huwa unatesekanga ukienda kuombea huko? Si uache uombe. Ukienda kanisani kwa sababu ni ibada. Bwana haleluya, amen. Haleluya, haleluya, amen. Tutoe sadaka. Haya, tumebariki madhabahu, tunaenda. Watakunyonga usiku. Sababu hiyo madhabahu haiongei, haifanyi kitu, haina nguvu. Mwenyewe ananyongwa usiku. So wao wanatoa kafara mtu kando na wale mbuzi. Mama uishi sawa, hakuna kukufa, nimeweka uhai ndani yako. Unaona huyu ako na uwezo wa kujua kama simu inapigwa. Mimi niko na uwezo wa kujua kama unakufa ama uko hai. Na wewe pia huna uhai. Huyu anaota ndoto mbaya. Huyu ni tajiri maskini. Wewe nenda uwe tajiri. Ona huyu ni mauti ya uchawi. Yaani unatumiwa roho alafu inakaa ndani yako mpaka siku ya kufa. Inaweza kuwa ni miaka 6 ijayo. Lakini mtu mwenye macho anakwambia wewe hauko sawa.
Hivi na hivi. Kama vile yule mama unasikia nilimwambia akakataa. Hapana, niko na pete, niko na bwanangu. Unamwambia mama, mama. Sasa wakianza hiyo bubishi, mimi naenda zangu. Unapotoa sadaka, sadaka yako hii haiwezi ikatajirisha madhabahu. Madhabahu iko na nguvu ya kutuma baraka kwa kampuni yako, kwa kazi yako. Hakuna siku utatoa sadaka ambayo inasaidia madhabahu. Labda pasta wako asiyejua anafanya nini. Anayejua madhabahu hawezi ukatoa sadaka pesa nyingi akafurahi. Sikudanganyi, nakwambia ukweli. Mimi ukitoa sadaka pesa nyingi na kuangalia na mbali. Sababu njia ni ngapi? Ni mbili. Njia moja, huenda matatizo yako ni mengi sana, umechoka nayo, ama unanipa pesa ili nikufuate kile umesema nifuate. Sababu huwezi nitajirisha, huwezi. Sasa ukinipa pesa nyingi, kwanza ukitaka nijue ulitoa pesa, huwa nakasirika. Sababu najua huyu anafikiria tuko hapa kwa ajili ya pesa yake. Huwa nakasirika na kwambia ulitoa ngapi nikurudishie. Na New Life iko na milango 10 na ngapi? Chagua ile unatoka nayo. Maana ukitoa sadaka kwa ile madhabahu, wewe ngoja, sisi tunaongea kuhusu chawi na uganga. Ngoja tutakuja kuongea kuhusu watu waliobarikiwa walipokuja hapa. Utasikia kukasirika. Wako humu tu. Wewe ukaja ukaokoka na haukumalizana na ile madhabahu.
Ndiyo, hakuwepo mtu wa kuweza kumaliza. Wachungaji wengi nimewaeleza, wanasema vunja madhabahu kwa mdomo tu, hakuna sadaka. Nimekuja kufaidika baada ya mafundisho yako. Hapa nimekuja mara mbili, hii safari ya tatu, na imenisaidia kupunguza kasi ya nguvu ya madhabahu za mashetani, isipokuwa kufanikisha kabisa ndio hamna. Nina eka 200 za ardhi,
Unaenda 200, hiyo nini?
na eka 200 za mashamba
Uko na eka 200.
Lakini maono yangu ni makubwa. Nahitaji kilimo cha umwagiliaji, nifuge mifugo mingi kama wewe, nifanye kutengeneza chakula cha mifugo cha kuku, kwa sababu Njombe wanahitaji ulaji sana mkubwa wa kuku. Lakini sasa sina nyota ya ufanisi,
Hauna.
imenizuia.
Na wengine bado wanaendelea na mizimu.
Wengine wanaendelea.
Huwa wako na sherehe zao.
Ile tulikatisha sasa na miaka kama 7 hivi. Kile kimungu kile tulikichoma, lakini kile kiti na mamlaka zake bado zipo zinafanya kazi, ndio zinanipiga, zinatesa watu na kutaka kuua, lakini masingizio yote mimi ndio naua, ndio mchawi,
Sasa ndio zinatesa watu. Oh, wote wanasema wewe ni mchawi.
ni mchawi mimi. Kwenye mashamba sifanikiwi, lengo nilime, vibarua nazuiliwa, sipati.
Ekari 200.
200 mashamba eka 200.
Uko na mimea, uko umepanda nini?
Nimepanda kidogo parachichi, migomba, machungwa kidogo. Sasa uwezo wa kuendeleza sina, kwa sababu kila nikipata tu hela kidogo tunatawanywa.
Wao wanaitawanya.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nipate nyota ya ufanisi ya kilimo, mashamba makubwa. Unahubiri hapa, mimi ninayo 200.
Tunavunja hiyo madhabahu leo na utafunguliwa tu.
Amen. Kwa sababu tuna mikakati ya mkoa wa Njombe, kilimo cha kimataifa. Kuna Wahindi wamekuja wale wanahitaji mazao yale. Sasa nyota ya kilimo sina, ya ufanisi
Shamba uko nayo,
nayo, maji ninayo.
mali unayo, lakini we ni maskini.
Maskini. Na mke wangu alivunjika mguu, mizimu ilipiga. Alikuwa anachuma parachichi pale nyumbani, kutoka nje ya mti tu mguu ukavunjika ghafla. Sio alipanda juu ya mti,
Mguu ikavunjika.
aliingia kuchuma kwenye matunda ndani na mjukuu wake ndani ya mti, mjukuu yuko juu.
Atoke nje na yale matunda kwenye mti chini, amekanyaga hivi, ukalia pa, kavunjika mguu mpaka hivi.
Yuko
Yupo mchungaji Anita anafahamu, amevunjika mguu na aliwekewa chuma.
lakini amevunjika mguu. Hate.
Sasa kazi ya hii, na ukoo wao pia wana uganga kwenye ukoo wao hao.
Ai. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo tumalize ibada hii, kesho tutakuwa tumemalizana na wachawi wengine huko.
Haya, watoto wangu nao ndio hivyo, wamesoma hawana kazi. Huyu hapa ameoa, amezaa mara tatu, lakini yote ni madhabahu. Mpaka hivi ana mke ambaye mimi simtambui, yaani amekabidhiwa na mwenye binti bila taarifa mimi.
Mwenye miji,
Anakabidhi kwa mtoto wangu
nani huyu anaitwa mwenye miji?
huko Tukuyu, huko Mbeya. Kwa hiyo roho ya uzinzi imemkamata.
Amepewa.
Huyu amemaliza nani clinical officer, lakini hana kazi na hajapata hata mchumba. Binti yangu wa mwisho. Nahitaji msaada wafunguliwe wote hapa. Ila huyo nataka toke kwa huyo mwanamke, waache apate mke wa kwake wa heshima aliyompa Mungu.
Wajua tukipiga ile madhabahu, haya yote yanatendeka kwa haraka tu.
Amen. Amen.
Kuna mwingine kutumia
Yaani fisi anageuka kama bodaboda ya usafiri.
Fisi, yani kule Tanzania wakati tunakuja kufanya mkutano ambao Mungu alikuleta hapa Kilimanjaro.
hii mkutano hii.
Ndio kwa mara ya kwanza serikali ikasitisha kule Simiyu kwamba watu wasitumie tena mafisi kama bodaboda. Mafisi walikuwa wanakula watoto na wakakutwa tu watu wengi ambao wanafuga fisi na wana majina na walikuwa wanatumia kama bodaboda kusafiri nazo sehemu mbalimbali.
So walikuwa wanachukua fisi wanatumika kama bodaboda kuenda wapi?
Kwenda popote anapotaka kwenda mchawi anasafiri na fisi wake kama bodaboda. Yaani wachawi wengi walikuwa wanamiliki fisi kama sehemu ya usafiri.
Na walikuwa wanakula watoto.
Na wanakula watoto. Lakini ule mkutano ulipokuja hata wale mafisi ambao walikuwa hawapatikani kirahisi kuuawa ndio waliweza kupatikana wakauawa, na ndio serikali ikapitisha kwamba watu wasiwe na sheria huko kwenye huo mkoa kwamba wasiwe wanatumia fisi kama bodaboda.
Serikali ikasema watu wasitumie fisi kama bodaboda.
Wasitumie fisi kama bodaboda. Yaani nachotaka kueleza ni kwamba
Kwani hata serikali ilikuwa inajua watu wanatumia fisi kama bodaboda?
ilikuwa inajua kwamba watu wanatumia fisi kama bodaboda, lakini namna ya kudhibiti sasa ilikuja kuweza kudhibiti baada ya kwamba fisi wanakula watoto. Yaani tunapoongeleaga huwa kama ile mkutano wa Dar es Salaam Biafra ambao yule mkuu wa wachawi, mwenyekiti wa wachawi wa Gambush aliokoka alipokutana na mahubiri yako, watu wanatakiwa wafahamu unapozungumzia uchawi Tanzania si swala la story, ni swala la wazi sana. Ndio haya ni kama hayo anayoeleza.
Yaani kuna kuwa ni kijiji tu watu wanajua hapa ni kwa wachawi.
Yaani kila tuseme ukoo au maeneo yale tunajitambua. Wengine wanatumia bundi, wengine fisi, wengine mapanya haya. Unakuta tu mazao yanasombwa kwenye mahindi, unakuta umepata mengi, saa ya kuvuna unakuta umevuna kidogo, yameenda wapi?
Wameenda wapi? Yameenda wapi?
Yamebebwa na wachawi kwa kutumia hayo mapanya au misukule.
Na nani? Panya wanakuja wanabeba chakula.
Panya mmoja anabeba gunia zima tena lililopukuchuliwa mahindi. Tanzania sio mchezo. Kule Njombe kuna uchawi mkubwa, tunahitaji msaada. Yule kule anafahamu. Kwa hiyo Pastor Anita ana kazi kubwa kwa mkoa wa Njombe. Yuko katika, na kuna lango la kuzimu linaitwa Nyumbanitu.
Ha?
Kuna lango la kuzimu, juu kuna maji, kuna ngazi imeteremka mpaka kuzimu kwa shetani, wachawi wanaenda huko.
Juu kuna maji. Watu wanateremka na ngazi.
Na ngazi, lakini kwa macho huwezi kuona, ila kwenye ulimwengu wa roho ipo. Na Njombe pana mto unaitwa Ruhuji.
Pale ndio limewekwa lango la kwamba kila anayeingia mji huu asifanikiwe, kwa sababu pale pana lango nalo la kwenda kuzimu. Kwa hiyo Njombe ni tajiri na kila kitu, lakini watu wake maskini. Ndio hayo. Na waganga wamejaa tele kwa Njombe.
Bwana Yesu, nimeweka nguvu kwenye hichi kitambara. Mtumishi wako anapoenda kutumia, hakuna mchawi atawahi kusimama, na waganga wote watasarenda na watajisalimisha, na uchawi utang'olewa. Wengine wataletwa huku kukombolewa, wengine watakombolewa na huko, na eneo hilo likombolewe yote. Kitambo tuje huko, kutakuwa na moto umewaka tayari. In Jesus name. Nenda utumie hiyo. Ikiwa chafu unafua tu. Hakuna mchawi atakujibu. Uombe usiombe. Kuomba usiache kuomba, kufunga usiache kufunga. Lakini uombe usiombe, ufunge usifunge, hakuna mchawi atasimama mbele yako.
Naomba hizo eka 200 nizitumie kwa utukufu wa Bwana, maana tumechekwa kwamba maskini.
Ninawafungua leo. Ninawafungua leo. Usijali, niko na saa. Uko na shida nitakuja. Hebu nipe testimony kwanza.
Nina kampuni ya ulinzi, ninafanya kazi ya ulinzi. Lakini nashukuru tangu najua madhabahu yako kwa kweli kidogo Mungu namuona. Nilikuwa nashindia 2500, 3000, 5000, 10,000, 20,000, 50,000. Lakini sasa hivi nafika mpaka 200,000 kwa siku.
200,000 kwa siku.
200,000 kwa siku. Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Wewe kitambo mtu aachane na uganga anabarikiwa. Si wewe ubariki. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mwingine hapa.